Hospitalini ilikuwa nirudi kwa hiyo wiki Friday. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu cha ajabu ya kwamba nilikuwa na wasomi wale walio ni discharge, lakini hawakuangalia summon yangu, barua ya mimi kurudi hospitali. Bwana Yesu apewe sifa. Wao walijua ni Friday na kumbe tarehe ilikuwa imeandikwa tarehe 5 Thursday. Sema amen. Basi mimi nikakaa nikajua mimi nastahili kwenda Friday. Nilikuwa na wasomi wote mpaka mzee wangu wote, lakini walifunikwa macho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nikakaa nikatuma mtu, nenda ukaangalia kunaenda namna gani. Twende, ikaonekana ni holiday. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia Mungu nitafanya nini? Najua shetani ni Mungu. Wakati ilipokuwa imefika siku ya kureview ya kwenda pale kwenda hospitalini kurudi, hiyo siku sikulala, maana dawa zote zikawa zimeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hiyo mwili ilikuwa inangoja tu hiyo dawa niende nipewe. Haleluya. Basi zikawa zimeisha. Naye Flora ni nani? Sema amen. Nikaangalia hizo karatasi hizo za madawa, nikatuma mtu kamwambia town, leta hizo dawa zote ambazo nilikuwa na meza ini stay kwa wiki moja. Sema amen. Basi namshukuru Mungu ni kwa sababu ya kwamba licha ndani na dawa hizo, nilipokuwa Friday hospitali kuonana na daktari kuangalia, akapata mgongo unaendelea vizuri. Sema amen. Basi akawa anafanya tu kazi ya kutoa zile nyuzi zilikuwa, ili ya kwamba pia niweze kupata amani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaangalia tulikuwa na wadada wawili siku hiyo, tulikuwa na wao katika theater, maana ni wao walitangulia kutoka mbele yangu, maana nilikuta kama tayari bado wako katika hali ya kupumzika pale kungoja dawa zitoke. Sema amen. Basi hawa dada nilipoenda jana nikakutana na wadada wawili wako kwa wheelchair, mwingine ako kwa mkongojo. Nikamwambia haleluya. Uhaya. Mungu anatenda mambo makubwa juu ya maisha yangu. Maana kuenda na kurudi sio kazi rahisi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana 2020 nilienda nikapasuliwa tena, nikatoka kama natembea. Wenzangu mpaka leo tunakutananga na wao kule, wengine hawawezi, bado wako na mpira mgonjwa. Haleluya. Yesu ananipenda kiasi kikubwa. Haleluya. Nikarudi 2022 ikawa ni shindano na dungo ya mgongo, na hiyo shindano tena ni gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wenzangu bado wanakaa wanatembea kama shosho, lakini Yesu bado amenilinda. Haleluya. Haleluya. Januari 2025 nimerudi pale hospitalini. Nimetoka mahali pale mwezi wa pili. Wapendwa, nilitoka mahali pale tena ikawa ni shindano ama nilikuwa nimedungwa tena ndani ya mgongo, na katika hali ya kudungwa wapendwa, na hata na wengine, hata na leo hii napoenda mahali pale, wengine bado wanatembea wakiumwa, mpaka wanaambia kwamba hakuna operation nyingine na hakuna shindano nyingine, umri wenyu umepita. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tena nimeenda tena baada ya 2025 mwezi ambaye ni watano, wapendwa, nilienda kama siwezi kutembea, nilienda kama natembea kama shosho, nilienda kama sijiwezi, kukaa ilikuwa ni ngumu, kutembea ni shida, lakini Yesu aitwe Yesu, Mungu aitwe Mungu, amenitenda mema, ametenda mambo makubwa. Sasa leo mimi natembea kwa nguvu za Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kilichokuwa kizito tunapomtumainia Mungu, Mungu anatenda. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru kwa maombi yenu, nashukuru kwa fedha zenyu, waliochanga pesa zao hata nururu. Nasema kwamba Mungu awazidishie, Mungu awabariki, awafungulie milango, msiwahi kosa, watoto wenu wasikose, wasome waende nje za nchi, ili wasimame na nyinyi wazazi, wameweze kufunguliwa katika maishani. Unasema umeomba miaka mingi, hakuna jambo ambalo Mungu amekutendea. Unasema mimi nimeingia katika madhabahu, sijakutana na Mungu, sijui ni Mungu gani ambaye unataka mimi, maana kutembea hivi mimi ni Mungu, mimi kuongea mimi ni Mungu, kupumua kwangu mimi ni Mungu, maana neema yake ni ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni nani hata kama nilifanyia operation mgongo spinal kwa kwanza. Kwanza unajua ni chini mpaka hapo katikati. Haleluya. Na ukuja mahali hapo unafanya wiki moja uko hapa kanisani. Inawezekana? Haiwezekani. Kama una Yesu. Haleluya. Kama una Yesu hauwezi. Haleluya. Lazima uwe na Yesu. Sema amen. Basi namshukuru Mungu.
Nataka niende katika vifungu vichache tu somo letu la leo, ili ya kwamba tuweze kujengana kwa ufupi, maana Mungu ni wa ajabu. Wewe ambao ulikosa hapa Jumapili, ulikosa kitu kikubwa zaidi. Sema amen. Huenda labda vile ilikuwa Sunday itakuwa leo. Sema amen. Nisome kitabu cha Hesabu 23:23. Pesa. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba hapana uchawi juu ya wana wa Yakobo. Sema amen. Najua watu wengi sana tuliamini kurogwa, hatujaamini kwamba Yesu anakomboa. Sema amen. Unapoangalia neno la Mungu linapozungumza vizuri, unaangalia alikuwa anaambia wana wa Israeli hakuna uchawi juu yenu. Kuna mtu anaweza kupanga jambo lile ambalo sio nzuri kwa maisha yako, na akasema kwamba yeye atakumaliza. Huenda akakutegea mitego mibaya, huenda akafanya pale ambapo watoto wako wakose kusoma na kufika mbali, lakini unapokuwa ndani ya Yesu hapana uchawi wowote juu yako. Ni kwa sababu gharama za Yesu Kristo zipo mikononi mwako. Sema amen. Basi nafurahia sana mtu wa Mungu ambaye ni mtu wa Mungu aliyesimama. Aliposimama katika kipengele hiki, basi Mungu aliweza kunena naye. Jinsi watu wengi waliona ya kwamba huenda askofu wao amerogwa, huenda askofu wao amefanyiwa mambo, askofu wenye hajawahi rogwa, askofu wenye hajawahi fanyiwa mambo ya kiuchawi, mahali ya kwamba lazima Mungu alitaka waonyesha kwamba wanadamu watazungumza tu, lakini hapana uchawi juu ya maisha yangu, bali ni mimi kufunguliwa na kusonga mbele. Kuna jambo jipya Bwana anataka kutenda katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usigonjeke useme kwamba ni kurogwa tu, wapendwa. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Usiumie kidogo useme mimi nimerogwa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu yuko ndani mwako, mbona bado unaishi ndani ya uchawi? Mbona bado unazingatia kurogwa? Zingatia kwamba umekombolewa kwa damu ya Yesu. Tuisangalie, haleluya. Tuzingatie na jina la Yesu kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukikemuliwa Mungu wewe umerogwa. La hasha. Hey, sema amen. Wewe umeokoka, umekombolewa, bado unaamini uchawi? Sema amen. Tumeishi ndani ya uchawi mpaka tumemwacha Jehova Mungu, na alisema ya kwamba vyema, hapana uchawi juu ya wana wa Yakobo. Sisi ni wana wa Yakobo, hakuna uchawi juu yetu. Tumetangaziwa mema kwa maisha yetu, tumetangaziwa kufunguliwa kwa maisha yetu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema kilichofungwa hapa duniani mbinguni imefungwa, na kilichofunguliwa duniani hata mbinguni imefunguliwa. Sema amen. Haleluya. Tutoke ndani ya kusema tumerogwa na kufungua. Hatujafungwa sisi. Sema amen. Sisi tulifunguliwa. Sema amen. Sisi ni washindaji. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Dada yangu, tutoke katika vifungo, tutoke katika njia potofu. Hata mtoto akigonjeka amerogwa, mzee akigonjeka amerogwa, nani akigonjeka amerogwa. Sema amen. Hatunakubali tu tena amen, tumerogwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umerogwa. Wewe umerogwa. Macho yakifura umerogwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikatana mambo na uchawi, nilikataa nayo. Hii hapana. Acha waroge wewe, lakini mimi hapana. Mimi ukijaribu kuniroga itakurudia mwenyewe. Sema amen. Maana nilitangaza uzima na ushindi juu ya maisha yangu. Sijatangaza hali ya kurogwa. Kama nilitubu nikatoka ndani, tena bado natazamia kurogwa na kufungwa. Hey. Yerusalemu, Yesu ajengwa msalaba, Baba ajengwa msalaba, Baroma bajengwa msalaba. Yerusalemu, Yesu ajengwa msalaba. Yesu msalaba, Baroma bajengwa msalaba. Unaposimama katika neno la Mungu hakuna uchawi juu yako. Unapomtumainia Mungu hakuna wewe kurogwa. Unapomkimbilia Bwana hakuna wewe kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana njia zako zimefunguliwa. Wakati ulipokubali Yesu, mimi Nimeokoka. Basi na hapa alianza kuweka kituo kwako. Sema amen. Ufungulie kitabu cha Isaya 46 mlango wa 6 huo. Unapata wengine wetu tunaabudu sanamu, tunaabudu mali zetu, tumekosa kusonga mbele ni kwa sababu ya maisha sisi wenyewe. Tumeabudu fedha kuliko Mwenyezi Mungu, tumeabudu vitu vya dunia, tumemweka Mungu kando. Bwana Yesu apewe sifa. Unamuuliza ndugu, dada, shida ni nini? Anakuambia mpendwa, mtu wa Mungu, mimi nilikuwa kazini, mimi nilikuwa hapa na pale. Yaani umeabudu vitu vya dunia, lakini Mungu wako umemweka kando. Sema amen. Na wewe ni wa kwanza kuamini uchawi. Leo hiyo ukikuja ukisema ulirogwa, utakubali umerogwa. Maana vitu zako umeweka mbele ni fedha zako zinakuongoza. Haujakubali kutawaliwa na Mungu. Sema amen. Basi nikawa napata maono haya niwaambia kwamba watu wa Mungu sisi hatujarogwa. Watu wa Mungu hatujafungwa. Tuache tamaa za dunia hii, tuabudu Yesu Kristo, na hata kile utakachotaka wewe mwenyewe Mungu atafungua mlango. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoishi katika uchawi tunafungika. Tunapoishi katika mambo ya dunia hii, mambo yetu yanakuwa mlima, yanakuwa ngumu, mazito, maisha yanakuwa ni ya vilio. Kesho jirani yangu ameniroga, jirani yangu amenifunga. Tutoke katika vitu hizi. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache tutawaliwe na Yesu Kristo. Sema amen. Unapotawaliwa na Mungu hamna jambo lolote litakalo kushinda. Unapotawaliwa na Mungu, lile kidogo unaloligusa Bwana analawanisha, inakuwa kubwa. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hawezi kutaka ukaishi katika maisha ya shida. Hakukuumbia wewe shida, hakukuumbia wewe vilio, maana aliondoa uchawi. Ulipokuja ndani ya Yesu Kristo na ukamkubali Bwana, aliondoa uchawi wote. Sema amen. Ni wewe kuruka ndani ya Yesu na kumtumainia Bwana. Hata unajua kwamba wamama wa zamani hata walipokuwa wanaenda kanisani, hata hawana chochote, nyuso zao hazikuonyesha kwamba hawajakula. Nyuso zao hazikuonyesha kwamba hata chochote siku tatu nne hawajaweka kinywani, lakini walikaa na ujasiri, uso ulionekana unameremeta. Sema amen. Kwa sababu walimchagua mtu aliye mwema kwa maisha yao, na wakampanda katika kifuani mwao, na wakatekeleza njia iliyo njema. Bwana Yesu apewe sifa. Tutengenezeni njia ya Yesu Kristo, wacha tukayanyosha mapito yetu, njia zetu zikawe laini. Sema amen. Tutoke katika dhambi ya kurogwa na kufungwa. Sema amen. Tumefungwa sana hapo. Haleluya. Tumefungwa sana katika dhambi ya kurogwa. Tumefungwa sana katika dhambi ya kurogwa, na kuna wengine tumerogwa na vitina pia. Bado imetufunga. Sema amen. Tunataka kupaa, hatuwezi kupaa. Tunataka kusonga, hatusongi. Yaani umeshikiliwa tu nguo na kamuovu shetani. Amekushika tu anasema unaenda wapi? Yaani wewe ulikubali kurogwa na ukarogeka. Alafu unasema hawa tisanga tisanga yengo. Tisanga tisanga yengo. Nani unaenda? Ukijua ni mahali gani ambapo Bwana amekuandalia, ukijua ni mahali gani ambapo umewekewa, wapendwa, mtu wa Mungu, hauwezi kukata tamaa, huwezi kubali kushindwa nguo. Utasema wacheni niende, kama wimbo inavyosema, wacheni niende. Baba, niwacheni baba yangu. Wakati unamwona shetani anakuja, mwambie niwache mimi niende. Wakati unapoleta maneno mwambie niwachilie mimi niende. Mimi sibaki na sitaki maneno yako. Lakini shetani anakuja naye. Sasa mkaanza. Tena mkaenda. Tena mkafika. Tena nikafika. Wewe unasikia sikia tu. Shetani anapata nafasi. Sasa anasema basi nisongee kidogo tukae. Na kakaa na kakushika nguo na wewe unakubali. Toka hapa. Toka hiyo mrogera mwana, toka hiyo mwana. Say amen. Tunakumangana genago. Mangana genago nukuhingwa. Bwana Yesu apeswa. Niba Nyasaye akuranga muri kuba yeye kandi muri sure riye. Genda n'umwami wowo. Ukagenda kuri umuntu wose tabe. Numara ugende ninze kulora utakufa bure. Sema amen. Ibirwaza injili ya Nyasaye. Bwana Yesu apeswa. Waza kubemuki baragirukani kura.
Yes, just be strong like you. Say amen. Muria murogori abora. Kuli watu la yeko. Mwirwazi. Baba we yakuleta Nairobi. Noni mamo. Shwaze be mwene. Nokunduka koko. Yakutuka kusende. Kalijirando yakutuka kusende. Maikali vyo watu na sende ziakana. Toka ya Bwana. Toka hapa. Bwana Yesu asifiwe. It is only your money. Say amen. Bwana Yesu asifiwe. Just simama, tusimame katika neno la Mungu. Neno la Mungu wapendwa, mimi nilipokuwa mahali pale nilikuwa nasikia inaniwasha tu. Yaani inaniwasha tu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla mimi nitoke, watu walikuwa wameshatoka tu, wameniwacha kwa wote. Sema amen. Mpaka nikajiuliza, kwani mimi nitatoka mahali hapa? Kwani hawaoni mimi nimechelewa kutoka mahali hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu kilicho ndani sitaki kushikwa. Niliona kwamba wananikatalia, wananishika kwa nini? Waniwachilie. Say amen. Wewe unahisi nini? What are you feeling? My sister, my brother. What are you feeling? Mundu yabola. Kitu gani kitakutenga na Yesu Mwokozi wako? Say amen. Wacha tumshike Yesu Kristo. Tutoke katika dhambi za zinaa, dhambi za kufungwa na kurogwa. Tumtazamie Yesu Kristo. Sisi tumekombolewa, maana tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Wengi wetu hapa tumeokoka, tumebatizwa kwa maji mengi, yani maana tumekombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukatakasika. Sema amen. Tusikubali muovu shetani akaja akatuua. Say amen. Tunaingia msimu wa baridi na shetani husimama kwa ndoa zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mama kwa mahali hapa tangu baridi, baridi imeanza tu tangia tu Juni ianze. Maana inaanza saa 9 usiku. Kuanzia saa 9, ewe kama unalalanga wewe hujui. Lakini saa 9 usiku, saa 10, saa 11, saa 12, baridi yenye iko mahali hapa. Niko sure hata wale mama mnaenda kazi ya muganga asubuhi. Tii baridi. Anafika tu pale anaosha uso, alafu yeye anatoka naye. Haleluya. Usafi, unapokuwa msafi uko karibu na Mungu. Sema amen. Because God anapenda mtu msafi. Unapokuwa msafi, jua kwamba wewe ni mteule wa Mungu. Sema amen. Na usiwe tu msafi. Kuna yule ambaye anasema tu msafi nguo, lakini moyo si safi. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni. Nipe moyo safi Bwana,